Yaani ukiona mtu anaingia anafanywa vitendo kama hizo, kuna namna ya mahusiano yote ya wao kuweza kuwatambua wale ambao wanawafanyia ile kitu. Aidha labda wanao urafiki au wanajua tu mazingira ya ile familia, au kuna namna pia ambayo hata walizinguana huko, naona ndio maana ikatokea vitu kama ukiangalia mtu analawitiwa mama mtoto afu wanauliwa yote, huenda pia palikuwa na kisa sababu pia pembeni iliyopelekea hii mavitu kuweza kunanili kutokea.
Ukiwa unasema hivyo Peti, inanikumbusha pia Dodoma hapo hapo kulikuwa na lile tukio la baba wa mtoto ambaye alipewa mtoto amshike mtoto wa miezi 6. Huyo baba akambaka yule mtoto mpaka akafa. Alafu ilikuwa ni usiku, kwa akamchukua mtoto akampeleka eti kwa bibi yake, akamwachia hapo. Yaani bibi kuja kumwangalia mtoto, mtoto hafai na tayari hakuwa hai by that moment.
Mtoto ya mwezi 6.
Sijui unanielewa, miezi 6.
Kuna wale wamama huwa wanadamuka alfajiri sana kwenda kujitafutia. Inaelezwa mojawapo ni pamoja na mama wa huyo mtoto aliamuka ile alfajiri sana masaa 10 sijui saa 11, akatoka akamwacha baba na mtoto ndani, kwa sababu huwa anafanya hivyo. Akiwa ametoka baba, alivyotoka tu mama, baba sasa ikabidi yeye ndo amchukulie, yeye akamubaka mtoto yake ya mwezi 6.
Hatua mtoto. Imagine miezi 6. 6.
Sasa alivyoona hali mbaya ikabidi ambebe ile mtoto akakimbia naye, kwa sababu akae mbali na kwa mama yake na yule mwanaume. Anafika pale kupeleka yule mtoto kwamba haelewi nini imetokea, pengine mama amsaidie. Sasa mama alivyomchukua yule mtoto kumwangalia, tayari ameshaharibika pale, damu zinamtoka, utumbo imetoka, ikabidi sasa aanze kupiga makelele, ndio watu kuja kukuta pale na nini, tayari mambo ilikuwa tayari shaharibika.
Uko nje. Yaani hii inasikitisha sana, lakini pia kuna lile tukio la dada wa kazi ambaye kutoka Goba yule ambaye alimjeruhi mtoto na kitu cha ncha kali shingoni. Alikata hadi ile niniliu ya sauti sijui na hewa. Yule mtoto wa watu alipata shida Peti, yule mtoto aliumwa kukaa ICU karibia siku sijui 16. Madaktari huku kushoto kulia wanahangaika mpaka rais akasema jamani, hebu swala la huyu mtoto tufanye namna tu apate msaada, apone, matibabu, kila kitu. I will take care of that.
Na kama utakumbuka wazazi wake walisema wamesamee.
Wamesamehe. Yaani nilisema jamani, kibinadamu wana moyo wa kipekee. Mimi sijui
Ilikuwa ni tukio ya simanzi sana, ya kutia hasira vile vile.
sana. Yani tena hapo sasa ndo watu wakaanza kuzungumza sijui matukio ya wadada wa kazi sijui nini. Yaani mambo yalikuwa ni mengi, kushoto kulia, kushoto kulia, lakini all in all inaturudisha pamoja na matukio mengine ambayo yanaendelea kutokea, inaturudisha kwenye a way kwamba ubinadamu tulipofikia sasa hivi umepungua sana. We need to find ourselves back kwenye upendo, kwenye kujaliana, kwenye kutakiana heri. Umpende mwenzako kama ambavyo unajipenda wewe, ili tupunguze jamani haya matukio ya kikatili. Huyu kamuumiza huyu, huyu kamfanya huyu hivi, sijui kamchoma kisu, sijui kamchoma na moto. Yaani let's find our way back. As Yesu anazaliwa, tuzaliwe naye, tuzaliwe upya mioyoni mwetu jamani, turudishe ubinadamu.
Yes, sir. Tuzaliwe upya, yes sir.
The Bantu, The Bantu.